Bwana, leo tunashangilia mshikaji wetu MC Pilipili anakuja kumvalisha pete mwenzi wake ambaye tutaenda kumuona ndani, na hapa niko na mama yake MC Pilipili. Mama, shikamoo.
Maraba.
Kwanza hii ngoma inaitwaje hii?
Hii ngoma inaitwa Muheme.
Muheme. Okay, mama, unaizungumziaje siku ya leo hii ambayo MC Pilipili ametuleta hapa kwa wakwe?
Aha, kwa kweli siku ya leo ni siku ya furaha hasa kwa familia yetu, kwa tendo kubwa ambalo Ima amekubali kulitimiza. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mungu na yeye pia tunamshukuru kwa sababu ya kuamua kufanya hivyo.
Okay mama, hii mipango labda alifanya kwanza siri siri ndo ikaja ghafla leo tunakutana hapa, au aliipanga muda mrefu na ulikuwa unaifahamu?
Aha, kwa kweli na mimi nilikuwa naifahamu tangia siku ile alipompata alinishirikisha.
Okay. Na alikwambia mama kwamba huyu mimi ndo nataka kumuoa, au wewe ulimwambia mwanangu huyu anafaa kuolewa na wewe?
Aha, hapana. Yeye mwenyewe alisema, mama, siku moja nilienda kwenye harusi, nilipoenda pale nilimuona mama mtoto mzuri ambaye nilimpenda. Sasa nilipompenda ikabidi nimuombe mama yake amuite. Kwa hivyo alivyokuja basi moyo wangu ukampenda.
Na wewe ukalizia labda.
Akanionyesha na picha alivyokuwa ananania anamuita anakuja. Basi na mimi nikasema Mungu amejibu maombi yako.
Hebu kwa ufupi tu tuambie kuhusiana na MC Pilipili, ukaribu wako wewe na yeye ulianza lini na imekuwaje mpaka leo uko hapa kwenye hili tukio la kumvalisha pete mkewe?
MC Pilipili kwa maana Emmanuel Mathias, kwanza kabisa tunatoka naye sehemu moja ya Dodoma, lakini amekuwa rafiki yangu muda wote ambao tumejuana kuanzia akiwa pale Dodoma, na nilimfahamu MC Pilipili mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni katika send off ya dada yangu. Alikuwa ni kati ya wale sio MC lakini wale watu wanaochekesha, lakini ameendelea na nimefurahia sana mafanikio yake mpaka amefikia hatua hii ya leo. Ni kati ya comedians wachache sana hapa Tanzania ambao wanawavutia watu wengi sana, na sisi Dodoma tuwakilisha vizuri sana. Lakini pia mimi kwangu katika matukio yangu makubwa yote ya ndani ya mkoa wa Dodoma huwa anashiriki nasi. Kwa hiyo sisi tukaona leo tuje tumuunge mkono katika tukio hili kubwa ambao anakwenda kuanza maisha mapya, na tunamtakia kila la heri kwa kweli.
Kwa mara ya kwanza wakati unaipata taarifa hii kwamba mheshimiwa bwana, mimi nataka kupeleka barua nini kumvalisha mke wangu pete mtarajiwa, uliipokeaje ile taarifa?
Na labda tu niseme kama MC Pilipili atakumbuka atasema hapa leo. Siku ya kwanza ananitambulisha Philomena, tulikuwa naye. Alivyomaliza tu kumtambulisha nikamwambia huyu mke oa. Na nafikiri kama leo atakumbuka ataisema hapa, lakini ndio maneno ambayo nilimwambia. Kwa leo na furaha kwamba kuona kwamba yale mawazo yangu na ushauri wangu ameufanyia kazi, na leo tupo katika zoezi ambalo anakwenda kukamilisha sasa taratibu hizo za kwenda kufanya mchakato rasmi wa ndoa.
Okay, mheshimiwa, kwa kumalizia, 2018 Dodoma kama tulivyoona ilikuwa iko kwenye kati ya mikoa ambayo ilikuwa iko hot kweli, story vitu tofauti tofauti na nini, ime make headline Dodoma. Je, 2019 tunategemea nini ukiwa kama kiongozi wa ule mkoa pale?
2019 ndio itakuwa zaidi nafikiri kuliko mwaka jana, kwa sababu hivi sasa mwaka huu mambo makubwa sana ya kwenda kutokea Dodoma. Mwaka huu katika mkoa wetu wa Dodoma tunakwenda kukamilisha miradi mikubwa. Ya kwanza ya stendi kubwa ya kisasa kuliko zote Afrika Mashariki na Kati, lakini la pili pia tunakwenda kukamilisha mwezi wa 9 soko kubwa kabisa na la kisasa kuliko yote Afrika Mashariki na Kati, lakini pia tunakwenda kuzindua sehemu ya kupumzikia ambayo nafikiri itakuwa ni ya kisasa sana pale eneo la Chinangali, ambapo pia mwezi wa 9 zitakuwa zote zimekamilika. Kwa mwaka huu Dodoma nakwenda pia kutengeneza headlines, kwa sababu naamini kabisa kwamba maendeleo makubwa yanakuja, lakini na juhudi za viongozi zinaendelea, kwa tutaendelea bado kushikilia namba moja katika vitu vingi.
Kama ulivyoona, shughuli ya MC Pilipili imehudhuriwa na washikaji kibao tofauti tofauti ambao wanatoka kila kwenye vitengo, watu maarufu na mastaa pia. Moja ya mtu ambaye anakuja vizuri sana kwenye game la umaarufu kupitia stand up comedy ni huyu hapa mnyamwezi wangu. Mimi namuitaga mzungu tu, ila nyie kama namuita sijui koyo sijui nani, mimi namuitaga mzungu kutokana na rangi yake ya kitasha. Mzee vipi?
Fresh mzee.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hebu niambie siku ya leo kwa MC Pilipili unaizungumziaje?
Mimi alivyonitumia message kwanza nijua ananizingua. Nikajua mwanangu mizinguo imeanza tena, ila ni siku nzuri sana. Mwana akaamua kuwa mjasiri na akachukua step moja zaidi. Mimi nimpongeze tu. Sema mzee, hongera sana Pilipili.
Binafsi yako?
Binafsi naona ni jambo jema kwa sababu kama vijana mzee, inafika wakati you have to do it. Kama Pilipili ameamua kufanya, Ni wakati wake umefika.
Kutoka Boko basi haya, hapa ndo nyumbani kwa mwanadada ambaye leo amevishwa pete na mshikaji wetu MC Pilipili. Mimi ni Simple the Boy ambaye tulikuwa tunapeana mastori mawili matatu kuhusiana na tukio zima ambalo tumekutana nalo leo hii hapa tarehe 5 2019. Pilipili ameuanza vizuri. Ila shout out ziwaendee washikaji zangu wa Vunja Bei pamoja na Azizi International Barber Shop kwenye upande wa saruni na kuniweka vizuri kuingia hapa, na mimi huenda nikawa nimepata wa kumvesha pete. Unajua kwenye shughuli kuna shughuli, au vipi bwana? Ila tukutane Kinondoni Studio, Siza madukani pale ndio Vunja Bei wamedondosha mzigo mpya kabisa kwa bei rahisi. Enjoy mavazi, enjoy muonekano. Asante.